Nimeona mtu mmoja, Mungu amenionyesha vitu vingi, lakini najaribu kukupa mambo ambayo yanaendana na wakati wetu.
And I have seen one person. The Lord has shown me. And I'm trying to show you the things that are pertaining our time.
Nimemwona mtu mmoja aendaye polepole, anaenda polepole,
I have seen one person going very slowly, walking very slowly.
lakini mtu yule alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa anaipenda nchi yetu, ila baada ya muda fulani yule mtu akatupwa,
But that person had a lot of love, loved our nation. But after some time, that person was thrown outside the window, was taken to another country, far off.
akapelekwa nchi ya mbali. Niliona ile nchi imeandikwa Cuba,
And I saw that country written Cuba.
lakini kaona anarudi tena, halafu akapata nafasi kubwa
And I saw him coming back, getting a very big position
kuliko nafasi alionayo
before the one that he had
na ile aliyowahi kuwa nayo.
and the one that he actually had before.
Ametupwa,
He actually been thrown outside,
ila Mungu amemtaka tena.
but God desires him again.
Kuna mtu mmoja yupo Cuba wakati huu,
There is one person. He's in Cuba right now.
anaenda kurudi Tanzania na hakuna atakayezuia.
He's coming back to Tanzania. And nobody will actually oppose him.
Kwa nini Mungu ameliachilia jambo hili tulifahamu?
Why has God let us know this thing?
Kwa sababu mtu huyu ana moyo wa Mungu
Because this person has the heart of God and loves the church of Tanzania.
na analipenda kanisa la Mungu. Kuna mamlaka ya kanisa ambalo Mungu anaenda kurejesha
There is the authority of the church that God is going to restore by bringing back his people and his remnants.
kwa kurejesha watu wake. Lakini sio kwa kanisa tu, ni kwa taifa kwa ujumla.
And not just the church, but the whole nation at large.
So yule mtu atarudi, halafu atakaporudi nyota yake itang'aa sana.
So that person will come back. And when he comes back, his star will actually be shining very bright.
Kumbuka hiki ninachokwambia, atapewa nafasi kuliko aliyowahi kushika,
Remember, he will be given a position of influence
kwa sababu Mungu hawezi kusema uongo.
because God cannot speak a lie.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata wewe uko Cuba uliko,
And you who is in Cuba,
kama utaipata hii video,
and if you will get this video, know that the Lord has remembered you.
jua Mungu amekukumbuka. Nimekuona unaenda polepole,
I have seen you going slowly, but slowly is actually going to be your name.
na polepole likawa ni jina lako, na hiyo polepole haikuwa ya kwako,
And that slowly was not actually, it was not actually yours.
ni Mungu aliiweka.
It's God.
Ni Mungu aliiweka ili polepole akufikishe kwenye nafasi yako.
It is God who kept it. So that slowly by slowly he can get you to your destiny.
Alafu nabii huu
And then this prophecy, it will not be late.
hautakawia. Mwenye masikio na asikie.
The one who has ears may he hear. Hallelujah.
Na atakaporudi atachukua nafasi ya aliyelala milele.
And when he comes back, he will take the position of the one who sleeps forever.
Amen.
Amen.